Should never be built.
What we meant, what I meant.
Filamu inaanza tukimwona Dr. J. Robert Oppenheimer akiwa katika hali ya mfadhaiko akitazama dimbwi la maji lililotuama, na kunakuwa na matone ya mvua yanayogonga dimbwi lile kiasi kutengeneza mawimbi ambayo yanamfanya mawazo yake kupaa kuona mawimbi yale ni mfano wa mawimbi ya bomu la atomiki linalosababisha mlipuko mkubwa. Na mawazo yale yanapomtoka anajikuta yuko katika shauri zito akiwa amezungukwa na majaji kadhaa wa levo za juu, akiwa hapo kujibia hatia zinazomkabili za kuunda silaha mzito ya maangamizi, yani atomic, ambayo imefanya maafa mazito kule Hiroshima na Nagasaki Japani mwaka 1945, ikihusianishwa na kuwauzia kwake wakomunisti ama Warusi fomula ile. Dr. Oppenheimer anapoulizwa maswali tata na watu wale, anajieleza kuwa kazi yake ile aliyoitumikia wakati wa maisha yake kule katika mradi wa Manhattan, huenda kazi ile isieleweke au isiyo na mantiki kwa wengine, ila yeye alikuwa ni miongoni mwa wanachama wa usalama wa taifa wa Marekani, hivyo yote aliyoyafanya yalikuwa ni kwa maslahi ya taifa lake. Mradi wa Manhattan ulikuwa ni mpango wa utafiti wa kisayansi wa siri uliofanywa wakati wa vita ya pili ya dunia, ukiongozwa na Marekani kwa kushirikiana na Uingereza pia na Canada. Lengo lake ilikuwa ni kutengeneza bomu la kwanza la atomiki ili kuzipiku nchi pinzani, hasa Ujerumani na Russia, ambapo Dr. Oppenheimer ndiyo alikuwa mkurugenzi wake mkuu. Wakati huo huo, tunarudi nyuma kidogo kwa Lewis Strauss. Alikuwa katika baraza la seneti la usalama kujadili juu ya kesi ile iliyomkabili Dr. Oppenheimer. Huyu Lewis alikuwa mjumbe wa kamati ya ushauri ya matumizi ya uranium iliyokuwa na jukumu la kusimamia mradi ule wa Manhattan. Ikumbukwe, uranium kwa wakati ule ilikuwa ni kiungo muhimu katika kuunda silaha nzito za maangamizi. Hivyo Lewis alikuwa ni miongoni mwa watu nyeti zaidi katika mradi ule. Lakini pia mtu huyu alikuwa ndiye mwenyekiti wa tume ya nguvu ya atomic, yani AEC, Atomic Energy Commission. Sasa anaulizwa maswali kadhaa, anayajibu, na hapa ndipo tunang'amua ile kesi ni yeye ndiyo kaifungua, akishinikiza Oppenheimer apokonywe kibali cha siri cha uhudumu katika usalama wa nchi. Kwani Strauss alitilia shaka uaminifu wa Oppenheimer kwa sababu ya ushirika wake wa zamani na chama cha kikomunisti. Hivyo alikuwa na wasiwasi pia kuhusu mtazamo wa Oppenheimer wa kisiasa na imani yake katika udhibiti wa kimataifa wa nishati ya atomiki. Upande wa pili, anapoulizwa kwa nini aliondokaga Marekani, Oppenheimer anajibu kwa sababu alihitaji kujifunza fizikia mpya. Wanapomdhihaki kwa kumuuliza ile elimu ya fizikia ya chuo cha Berkeley pale Marekani haikujitosheleza, hapepesi kauli, anajibu ndiyo. Hivyo ndiyo maana alienda pia chuo cha Cambridge Uingereza kusoma chini ya mwanafizikia nguli Patrick Blackett. Anabezwa, je, huko alikuwa na furaha? Anasema hapana, kwani kule hakuweza kuthaminiwa kabisa na mwalimu wake, hata wanafunzi wenzie, hivyo hata usingizi kwake ulikuwa ni shida. Shauri ya stress nyingi na mawengi yalimfanya kutofanya vyema kila sehemu, hata awapo maabara. Na watu wote wanapotawanyika anachukua kemikali, yani sumu, na kuidunga ndani ya epo, akizamilia kumzuru yule mkufunzi wake anayemdhihaki kila uchao, kisha anaondoka zake. Siku inayofuata kulikuwako na mvua kubwa inayomchelewesha Oppenheimer kuwahi darasani, huku lecture ikiendelea. Ndipo dokta yule anasema fizikia ya quantum sio ukomo, ila ni njia mpya tu ya kuelewa uhalisia wa mambo, na ya kwamba Albert Einstein kawapambanulia kuwafungulia milango kuielewa zaidi fizikia ile, akigusia pia namna nguvu ya kinishati ya ulimwengu inavyoweza kufanya kazi. Ndipo Oppenheimer ananyosha mkono kuuliza swali moja muhimu mno linalogusa na kuteka hisia ya darasa lote. Kwa uchache, quantum physics ni nadharia ya msingi katika fizikia ambayo inatafsiri tabia ya asili katika kiwango cha atomi na chembechembe ndogondogo. Inatumika kuelezea jinsi atomi na molekuli zinavyofanya kazi na ni muhimu kwa teknolojia nyingi za kisasa. Hivyo usiku unapoingia Oppenheimer usingizi unakuwa wa mawenge mengi, kwani taswira ya nguvu ya nishati inamjia sana kichwani mwake pamoja na kumbukumbu zake za nyuma. Na kunapokucha haraka ananyanyuka kuwahi maabara. Bahati lile epo analikuta likiwa linataka kuliwa na Dr. Niels, yule mkufunzi wa lile somo jana. Haraka anampokonya, kwani ile sumu aliitegesha kwa minajili ya Dr. Patrick Blackett anayemdhihaki kila siku kumuona yeye ni bogazi, ila hata hivyo alishabadili mawazo yake, ndo maana aliwahi mapema. Dr. Niels anampongeza Oppenheimer kuwa ile jana yeye pekee ndiye aliweza kuuliza swali la msingi darasani. Ndipo anamueleza kuwa alishawahi kusikia kuwa alifundisha lile somo la jana pia katika chuo cha Harvard. Niels anasema ni kweli, ila ni kwa nini anahoji zaidi kuhusu hilo? Oppenheimer anasema ni kwa sababu hakuridhishwa na lile jibu lake la swali lake la jana, yani halikujitosheleza. Dr. yule anachukia, anamwambia basi kwa kuwa yeye ni mjuaji sana ahame chuo aende kwingineko nje ya Cambridge, akatafute hayo majibu anayoyaona yeye yanamfaa.
Na wanaambizana aende Ujerumani akanoe kichwa chake huko chini ya mwanafizikia Max Born akajifunze njia ya nadharia za fizikia. Na anapomuuliza kuhusu ufaulu wake wa hisabati, Dr. Patrick anadakia kuwa ni zero kabisa, yani hata hiko kiwango cha kuwa mwanafizikia bora kama anavyojiona hatokaa akifikie. Basi Dr. Neil anamdhihaki, kumbe kama ni hivyo basi anamshauri kitu muhimu kabisa kwake ni ajitahidi awe mkali kwenye hesabu, azishike na azielewe kama vile anavyoweza kusikiliza mziki na kuweza kuuelewa. Basi Oppenheimer inamuingia akilini, anaanza kujifikirisha na kupima sheria mbalimbali za fizikia zinavyofanya kazi. Anadundisha kitenesi, pia anazirusha glasi na kuvunjika. Anawianisha vile vipande namna vinavyovunjika na nguvu ya kiatomiki, kichwa kinapata moto. Kisha anaanza kuandika formula ama sheria yake kimahesabu ubaoni ya kile anachokiwaza. Anahusianisha na nguvu ya usumaku kwenye miale, angalau sasa anapata mwanga, hivyo anatabasamu. Nyuma kwenye baraza la Seneti linalomsikiliza Strauss aliyepeleka mashtaka, anaulizwa uhusiano wake na Dr. Oppenheimer, je, kuwa walikutana mwaka 1947? Anasema ndiyo, ni sawa, lakini wakati ule alikuwa ni kama mshirika mwanachama mwenza wa mradi ule, lakini wao walikutana katika masomo alipokuwa anajiendeleza. Hivyo baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia tayari Oppenheimer alikuwa ni mwanafizikia mkubwa tajika kwa watu wengi, yani maarufu. Hivyo kwa kuwa yeye alikuwa na mamlaka, ndiye mwenyekiti, basi akavutiwa kumpendekeza amjumuishe katika baraza la usalama wa taifa la Marekani. Anawasimulia wakati anamtambulisha makazi yake mapya tayari kuendeleza mradi, Oppenheimer alipata kumuona Dr. Robert Einstein kwa mbali, na Mr. Strauss akamuuliza kwa nini asimshirikishe na yule kwenye mradi, kwani ni mwanasayansi mzuri. Oppenheimer akasema ni kweli, ila wakati wake ulishapita, yani kama aligundua nadharia yake, yani ile theory ya relativity, lakini mpaka sasa kabakia humo, hajaizingatia kabisa hii fizikia mpya ya quantum, hivyo haoni kama kuna tija ya kumjumuisha. Basi anapoambiwa akamtambulishe, yeye anasema mbona kitambo yeye wanafahamiana, hivyo anaenda mwenyewe kukutana naye. Na tunafichwa maongezi yao hata Strauss anaposogea Einstein anatoweka zake. Ushahidi huu alikuwa anautoa pale kwenye Senate. Dr. Strauss pia anaeleza kwamba si yeye pekee alikuwa na shaka na huyu mtu, hata FBI yenyewe ilianza kufuatilia nyendo zake na kufungua jalada la Oppenheimer mara tu aliporudi Marekani kwa sababu ya itikadi zake za kisiasa za kushoto. Tukirejea nyakati za sasa, Jay anaendelea kuhojiwa na Mr. Robo. Anauliza iwapo kwa kuwa kazunguka vyuo vingi vya Ulaya kujifunza fizikia, je, alishawahi kwenda labda Urusi? Swali hilo linamboa na anasema hajawahi kwenda Urusi. Kwa hiyo Jay kusudi waweze kuamua vyema kesi ile na yeye kuweza kujibia tuhuma zake, anawaomba wamruhusu awahadisie historia yote ya maisha yake. Anasema baada ya kutoka zake Cambridge alienda Leiden ndani ya Holland, na huko ndiko alikutana na Isidore Rabi wakati akiitambulisha fizikia yake ya quantum, na baadaye wawili hao wakapata muda hata wa kutia soga. Kisha walienda Ujerumani kuhudhuria darasa la Heisenberg, miongoni mwa wanafizikia nguli wa Kiisraeli ambaye naye alikuwa ni muumini wa fizikia ya quantum mechanics. Baada ya darasa kuisha, watatu hao wanaongea na Heisenberg anamueleza Robert kuwa amesikia habari zake na anamshauri kwa nini wasiunganishe maoni yao kusudi waje wazindue kitu kikubwa katika uwanda wa fizikia ya quantum wakiwa pamoja. Jay anamjibu yeye kwa sasa anaenda Marekani. Anaulizwa mbona kule hakuna anayeshobokea hiyo quantum mechanics? Anajibu ni sahihi, ila yeye ataenda kuwajengea msingi, hivyo hana shaka wataipenda tu. Naye Isidore anachagiza kuwa Jay anaenda katika lile korongo la Mexico. Anapoulizwa hiyo ni Marekani anayoitaka, anasema hapana, kazaliwa New York, ila huko ndiko tageti yake kwa sasa. Akaenda zake Marekani, kule akakutana na Dr. Lawrence, mwanafizikia na injinia. Pia akaanza ukufunzi wa ile fizikia ya quantum katika chuo cha Berkeley, California, ambako alianza na mwanafunzi mmoja na siku hadi siku akawa na wanafunzi wengi. Anapouliza kwa mwanafunzi wake ni nini anawaza kuhusu quantum mechanics, anajibiwa ni kama msingi wa kitu chochote. Je, anasema ni mwanga unaoundwa na chembechembe ndogo ndogo mno. Lakini fizikia ya quantum inasema ni mjumuiko wa vyote, mwanga na hizo chembechembe. Inaweza ikakaa kikufikirika zaidi, lakini kiuhalisia wa mambo inafanya kazi. Anasema tuchukulie mfano wa mfumo wa jua. Nyota huweza kuunda joto kali kiasi moto kujisogeza katika muhimili wake na kutengeneza balance mzuri inaweza kushikilia vitu ikiwamo sayari, pia kutoa nguvu fulani ya mawimbi isiyomithirika. Na pindipo nyota hiyo itakapokufa basi hulipuka, na kutokana na kani ya mvutano basi hunyonya na huvuta kila kitu ikiwemo pia mwanga wenyewe. Basi hiyo ndiyo nadharia ya fizikia yake anayoipigania kila siku. Siku moja Robert anahudhuria mkutano wa chama cha kikomunisti cha Marekani, ambapo anakutana na watu kadhaa wenye ushawishi mkubwa kwa upande wa hawa wa jamaa, akiwemo Haakon Chevalier na Jane Tatlock. Anatokea kuzama kimapenzi na Jane. Kwa pamoja wanamshawishi Robert ajiunge na wakomunisti, ila anawatolea nje. Hivyo hata uhusiano wao huendi vizuri sana kwa sababu ya mabadiliko ya mihemuko na utofauti wa kiitikadi. Hivyo muda mchache tu Jay anapigwa kibuti.
Kwingineko, wakati wa mkutano wa kawaida wa chama cha kikomunisti, Robert anakutana na Catherine Panning. Wawili hao wanaoana, lakini Robert licha ya ndoa yake hakuacha kuchepuka na yule bidada Jane. Oppenheimer anatubainishia licha ya ukaribu aliokuwa nao dhidi ya wakomunisti, hata kualikwa katika mikutano yao ya mara nyingi nyingi. Ukizingatia wadhifa wa mkewe kuwa ni mjumbe wa chama cha wajamaa, haikumfanya yeye kujiunga nao katu. Yeye alikuwa na njia yake ya kisiasa na itikadi isiyoegemea upande fulani, iwe ubepari ama ujamaa. Lakini kimaslahi alikuwa mstari wa mbele kutetea nchi yake, ndiyo maana alipeleka fizikia ya quantum Marekani. Moja ya masiku anapata habari kupitia gazeti kuwa Wajerumani wamefanikiwa kugawanya atomi ya uranium ndani ya nyuklia. Yeye anafikiria juu ya yote haya yamewezekanaje, kwani hakuna mtu kawahi kufanya hivyo kabla. Na hata anapojaribu kimahesabu inagoma, ila Alvarez anafanikiwa kugundua namna inavyoweza kufanyika. Hapo sasa anakuja na wazo kuwa ikiwa watafanyia kazi njia ile mpya iliyovumbuliwa na Wajerumani, basi ni wazi neutroni zinaweza kuanzisha athari ya ukinzani, yani chain reaction, ambayo inaweza kutumika kutengeneza bomu la maangamizi. Muda mfupi baada ya makala hii kutoka, nyingine inafuata. Hitler anavamia Poland akianzisha vita vya pili vya dunia. Tukio hili ndilo linakuja kuibua vuguvugu la moja kwa moja, kwani General Leslie Groves anamtembelea Jay ambaye anamteua rasmi kuwa mkurugenzi wa mradi wa Manhattan kuunda bomu la atomiki. Kwa upande wa serikali ya Marekani ilihofia uhasama wa Wanazi wanaweza kuunda wao kwanza silaha yenye uharibifu mkubwa, hivyo itakuwa ni hatari kwao, ni bora wawai. Robert anasema Marekani ina nafasi moja tu ya kuwashinda Wajerumani, nayo ni kwa kuwa Hitler kashaonyesha chuki yake ya wazi kwa Wayahudi kwa kuwaangamiza, na hata alishawahi kuiita fizikia ya quantum ni sayansi ya Kiyahudi. Basi wao watumie nafasi hiyo kuwakusanya wanasayansi nguli wa Kiyahudi kwa kuwa wao ni vichwa sana, akiwemo Heisenberg na wengineo, kwa pamoja washirikiane kuunda bomu. Na ni wazi kwamba wataunga mkono kwa sababu itakuwa ni sehemu ya kisasi kwao dhidi ya Hitler. Mwanzo Jenerali Groves hakupendezwa na wazo hilo la kukusanya watu zaidi. Mwishowe anaungana na Jay kwa sharti basi wawahusishe wanasayansi wote wenye kuwafaa isipokuwa Warusi, kwani anagundua kwa kufanya hivyo ndiyo itakuwa tumaini pekee ya kushinda mbio za nyuklia. Tafadhali usikose kufuatilia sehemu inayofuata.